Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Viongozi wa Jumuiya ya Ulaya wanakutana ana kwa ana leo huko Brussels kujadili jinsi ya kupata fedha kwa ajili ya kudhibiti uchumi uliodorora kufuatia COVID-19. Marekani bado yataabika na ongezeko kubwa la kesi za virusi vya korona. Ethiopia imeambia Sudani kuwa taarifa ilizopata kwamba imeanza kujaza maji kutoka mto Nile katika bwawa kubwa siyo sahihi. Hujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Ethiopia imeiambia Sudan kuwa taarifa ilizopata kwamba imeanza kujaza maji kutoka mto Nile katika bwawa kubwa sio sahihi. Amesema hayo waziri wa mambo ya nje wa Sudan katika taarifa yake. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Ethiopia imesema wakati wa mkutano na afisa wa juu wa Sudan kwamba nchi yake haijafunga milango ya bwawa hilo. Waziri wa maji wa Ethiopia Seleshi Bekele alisema Jumatano katika maelezo kwenye televisheni ambapo taarifa ya maandishi ilitolewa kwa shirika la habari la Reuters, ujenzi wa bwawa hilo na kujaza maji vinakwenda sambamba. Anasema kujaza maji ya kuhitaji hadi bwawa likamilike kabisa. Katika taarifa nyingine, shirika la afya duniani WHO lina wasiwasi kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa Ebola huko DRC ambao umekuwa mkubwa kuliko ilivyowahi kutokea katika eneo la magharibi mwa nchi hiyo. Kesi 56 zimerekodiwa katika jimbo la Equator tangu mlipuko mpya ulipotangazwa mwezi Juni. Mkurugenzi mkuu wa WHO katika eneo la Matshidiso Moeti amesema baadhi ya kesi zipo katika maeneo ya mbali ambayo ni vigumu kuyafikia. Mwezi Juni, maafisa wa afya walitangaza kuwa mlipuko huo mbaya wa Ebola umekwisha katika majimbo matatu ya mashariki mwa DRC ambapo uliua takriban watu 3,200. Na Marekani imevunja rekodi yake ya maambukizi ya virusi vya korona kwa siku ya jana Alhamisi, ikiripoti kuwepo zaidi ya kesi mpya 77,000 huku idadi ya vifo ikiwa inaongezeka katika kipindi cha saa 24 kwa karibu 1,000. Shirika la habari la Reuters limetangaza vifo 969 ilikuwa ni idadi kubwa kutokea tangu Juni 10, wakati majimbo ya Florida, South Carolina na Texas yote yameripoti ongezeko lake kubwa kwa siku hapo jana. Zaidi ya Wamarekani 130,000 wamekufa kutokana na COVID-19, idadi ambayo wataalamu wanaonya kwamba inaweza kuongezeka kutokana na kesi zilizoongezeka na watu kulazwa katika hospitali kwenye majimbo mengi. Majimbo yaliyoathiriwa vibaya ni Texas na Arizona. Sasa yana upungufu wa maeneo ya hifadhi ya miili ya watu kwa sababu vyumba vyao vya kuhifadhi maiti vimejaa na miili inawekwa katika majokofu na magari aina ya trailers yenye majokofu. Na mashindano ya kuwania uongozi wa shirika la biashara duniani WTO yamepamba moto baada ya wagombea wakuu kutoa wito kwa wanachama 164 wa shirika hilo kuchukua uamuzi wa haraka ili kukabiliana na matatizo makubwa ndani ya shirika hilo. Kuna majina ya wagombea wanane yaliyowasilishwa kwenye makao makuu ya shirika hilo mjini Geneva. Hapa mwenzangu Abdu Shakur Abud anatuarifu kwa kina.
Wagombea wote wanane wako Geneva wiki hii ili kukutana na wakuu wa utawala wa WTO na kuhojiwa kabla ya uamuzi kuchukuliwa juu ya lini uteuzi utafanyika. Mageuzi ya uongozi yanafanyika hivi sasa baada ya mkurugenzi mkuu wa sasa Roberto Azevedo anayetumikia mhula wake wa pili kutangaza kwamba ataondoka mwaka mmoja kabla ya muda wake kumalizika mwisho wa Agosti mwaka ujao. Mmoja kati ya wagombea wanaotaka kuchukua nafasi hiyo ni Amina Mohamed, waziri wa utamaduni na michezo wa Kenya. Akizungumza na waandishi wa habari jana Alhamisi mjini Geneva, anasema kuna mwelewano miongoni mwa wanachama 168 wa WTO kwamba shirika hilo linahitaji mageuzi ya dharura.
Takes the WTO very seriously. The WTO was already in difficulties before COVID-19 struck. Its negotiating function had faltered with only limited successes in the last 5 years, despite the launch of the Doha round of negotiations beginning of the century.
WTO tayari ilikuwa na matatizo kabla ya COVID-19. Uwezo wake wa kujadiliana una kasoro na bila mafanikio mengi tangu mazungumzo ya Doha. Mivutano ya biashara imeongezeka na mfumo wa kutanzua ugomvi hauna nguvu tena.
Trade tensions have increased, and the dispute settlement system has been compromised.
Kuna haja ya mageuzi ya dharura na ya haraka.
There is widespread acknowledgement among
Bi Mohammed mwenye umri wa miaka 58 aliwahi kuwa balozi wa nchi yake katika WTO mwaka 2005 na alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa mwenyekiti wa baraza kuu la WTO. Aligombania nafasi ya mkurugenzi mkuu na kushindwa mwaka 2013. Balozi huyo mwenye ujuzi mkubwa anakabiliwa hata hivyo na ushindani mkali kutoka mwanamke mwingine wa Afrika, Ngozi Okonjo-Iweala kutoka Nigeria, anayetoa wito pia uamuzi wa haraka kuchukuliwa kumteua mkurugenzi mkuu mpya.
We need an institution that can promote a rules-based system.
Tunahitaji taasisi itakayoweza kuhamasisha mfumo thabiti wenye kufuata sheria.
Remember the trade wars, I would say to him, of the past? We don't want that.
Mnakumbuka vita vya biashara vilivyokuwepo?
We want peace and security and stability.
Hatutaki kurudi katika enzi hizo.
That is why the WTO is needed, with its ability to arbitrate disputes within members.
Tunahitaji amani na usalama na ustawi. Ndiyo maana tunataka WTO itakayoweza kupatanisha ugomvi kati ya wanachama wake.
So don't leave now. Let's try to fix.
Wagombea wote wanane wanafikiri ugomvi unaoendelea kati ya mataifa makuu ya biashara duniani, China na Marekani, na hasa msimamo wa Rais Donald Trump wa Marekani kutaka mageuzi kufanyika ni jambo ambalo linahitaji kushughulikiwa kwa haraka. Mgombea wa Misri Abdulhamid Mamduh anasema kwa maoni yake anadhani ugomvi kati ya China na Marekani unabidi kutanzuliwa na WTO.
The WTO should be seen as part of the solution, not part of the problem. And also we have to keep in mind that since we all believe in the multilateral system, and I believe that the US does believe in the multilateral system, as well as China, then we also have to keep in mind that bilateral tensions do not.
Ni lazima WTO ichukuliwe kama sehemu ya kutanzua mzozo na wala sio sehemu ya tatizo. Na pia inabidi tukumbuke kwamba tangu tuna imani na mfumo wa ushirikiano wa kimataifa, basi ugomvi kati ya mataifa mawili unaweza kuathiri wengine.
Yeyote atachukua uongozi wa shirika hilo atakabiliwa na changamoto ambazo hazijawahi kutokea kama vile mivutano ya biashara duniani inayoongezeka, kuongezeka kwa sera za kufunga masoko ya biashara kwa nchi za nje, pamoja na kuporomoka kwa biashara duniani kutokana na janga la korona. Ndiyo maana inabidi kumchagua mkuu mpya haraka iwezekanavyo, anasema mgombea kutoka Mexico Jesus Seade. Abdu Shakur Abud, Sauti ya America, Springdale, Maryland.
Kampuni ya mawasiliano ya Twitter imetoa maelezo zaidi kuhusu udukuzi uliotokea wiki hii ikisema kwamba karibu akaunti 130 za watu maarufu na mashirika mbalimbali zilidukuliwa. Miongoni mwa akaunti hizo ni pamoja na mgombea wa urais wa Marekani Joe Biden, aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, bilionea Elon Musk, Kim Kardashian, kampuni ya Amazon, akaunti ya mmiliki mwenza wa kampuni ya Microsoft Bill Gates, kampuni ya Uber, miongoni mwa nyingine. Wadukuzi walitumia akaunti hizo kuwalaghai watu fedha kwenye mitandao. Kampuni ya Twitter inasema kwamba inaendelea kuchunguza iwapo wadukuzi walifikia taarifa binafsi za wenye akaunti hizo. Watafiti nchini Australia wametangaza kwamba wametengeneza kifaa maalum kwa ajili ya kupima virusi vya korona chenye uwezo wa kutoa maelezo ya vipimo baada ya dakika 20 pekee. Kifaa hicho kinatumia damu ya mtu aliyepimwa. Kina uwezo pia wa kutambua kama anayepimwa alikuwa ameambukizwa virusi vya korona bila kujua na kupata nafuu kabla ya vipimo kufanyika. Wanasayansi wa Australia wanasema kwamba kifaa hicho kina uwezo wa kupima mamia ya watu katika muda wa saa moja na wana matumaini kwamba kinaweza pia kupima uwezo wa chanjo inayofanyiwa majaribio. Wanaharakati wa mazingira wamekusanyika nje ya tume ya Umoja wa Ulaya mjini Brussels wakitaka viongozi wanaokutana hii leo kutopeleka pesa zilizotengwa kwa ajili ya janga la virusi vya korona katika masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wakiwa wamebeba magunia yaliyojaa pesa bandia, wanaharakati hao wanasema kwamba zaidi ya watu milioni 1.3 wamesaini rufaa wakitaka pesa zaidi kutumika katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wanataka viongozi kutotenga pesa kwa ajili ya uchimbaji wa mafuta, ukarabati wa viwanja vya ndege, utengenezaji wa magari yanayotumia mafuta ya dizeli au petroli, pamoja na ujenzi wa viwanda. Viongozi wa EU wanajadiliana kuhusu bajeti ya euro trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa uchumi kufuatia janga la virusi vya korona. Na serikali za mikoa ya Anhui, Jiangxi na Zhejiang zimetangaza hali ya dharura leo Ijumaa kufuatia mvua nzito ambayo imesababisha mito kufurika maji huku ikiathiri shughuli za kawaida kote nchini China.
Maelfu ya wanajeshi wanaotumia usafiri wa helikopta wametumwa kusaidia katika shughuli ya uokoaji katika sehemu hizo. Shughuli za kibiashara katika sehemu kadhaa za China, hasa shughuli za ujenzi, zimeathiriwa vibaya kutokana na mafuriko hayo.
Viongozi wa Jumuiya ya Ulaya wanakutana leo ana kwa ana huko mjini Brussels tangu janga la virusi vya korona lilipozuka. Changamoto imewakumba viongozi hao 27 wa Umoja wa Ulaya, wengine wakiwa wamevaa barakoa na wengine wakiwa hawajavaa. Jumuiya yao inakabiliwa na mzozo mkubwa wa uchumi katika historia yake, na wajumbe wanapambana kujua ni nani atakayelipa zaidi kwa ajili ya kusaidia nchi na nchi gani inastahili kupata fedha zaidi kutokana na uchumi uliodorora. Wakati wakiwasili, viongozi wote walikubaliana kwamba wanahitaji kuwa na umoja na hamu kufikia lengo la kupata dola trilioni 1.8 za bajeti ya umoja huo katika msaada wa COVID-19.
Un conseil exceptionnel à bien des égards, le premier qui se tient physiquement depuis.
Ni mkutano maalum, mkutano wa kwanza kukutana ana kwa ana tangu janga la virusi vya korona kuanza. Ni wakati wa ukweli na kuwa na nia ya dhati kwa ajili ya Ulaya. Tunaishi katika hali ya mzozo wa afya mbaya, lakini pia katika mzozo wa kiuchumi na kijamii. Hii inahitaji zaidi umoja na nia ya dhati. Masaa yanayofuata yatakuwa muhimu kufikia makubaliano haya. Tuwe na lengo la kukubaliana. Ni mradi wetu wa Ulaya ulioko matatani. Nina ujasiri lakini niko makini. Tutafanya kila tuwezalo hadi tufikie mkataba.
Pour être au rendez-vous de cette ambition.
Na hali ya matumaini haikutarajiwa kudumu muda mrefu katika kile kinachoonekana kama ni moja ya mikutano yenye mivutano mikubwa katika miaka ya karibuni.
Es hat jetzt sehr, sehr viele Vorbereitungen gegeben und wir befinden uns ja auch in einer völlig anderen Lage, als das im Februar der Fall war.
Hivi sasa kumekuwa na maandalizi mengi na tuko katika hali tofauti kuliko ilivyokuwa mwezi Februari, na ndio maana tunakwenda katika majadiliano tukiwa na matumaini makubwa, lakini ni lazima niseme tofauti bado zipo kubwa, na siwezi kubashiri kama tutafikia makubaliano wakati huu.
Und deshalb gehen wir natürlich alle mit sehr viel Elan in die Beratung. Aber ich muss sagen, dass die Unterschiede doch noch sehr, sehr groß sind und ich deshalb noch nicht voraussagen kann, ob wir bei diesem Mal schon zu einem Ergebnis kommen.
Mkutano huo uliotarajiwa kufanyika kwa siku mbili unaweza kuchukua muda zaidi ili kuondoa tofauti baina ya viongozi. Wizara ya Sheria ya Marekani imesema rais wa zamani wa Gambia Yahya Jammeh alitumia fedha za rushwa na matumizi mabaya ya fedha za umma kununua nyumba ya kifahari mjini Washington wakati alipokuwa madarakani. Kwa mujibu wa nyaraka zilizowakilishwa kama sehemu ya juhudi ya kuzuia mali zake katika mji mkuu wa Washington, Bwana Jammeh alinunua nyumba yenye thamani ya dola milioni 3.5 mwongo mmoja uliopita. Inasemekana alifanya manunuzi hayo kupitia fedha zilizotolewa na taasisi ya mke wake. Rais huyo wa zamani aliongoza Gambia kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Alitoroka nchi baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2017 na hivi sasa anaishi Equatorial Guinea. Katika habari nyingine, China imeelekeza roketi katika nafasi ya kuzindua safari zake kuelekea Mars wiki ijayo katika moja ya mipango yao mitatu ijayo kuelekea sayari hiyo nyekundu, moja kutoka Marekani na nyingine kutoka Falme za Kiarabu. Chombo hicho Long March-5 cha kubeba roketi ndiyo kizito zaidi kuliko chochote nchini China na kimezinduliwa kwa majaribio mara tatu, lakini kamwe bila kuwa na mzigo wa kulipiwa. Kikiitwa Tianwen-1, safari ya kwanza kabisa ya China kuelekea Mars inakusudia kupeleka chombo cha rover kukusanya maelezo ya kisayansi. Roketi hiyo inatarajiwa kuruka kutoka kituo cha urushaji roketi cha Wenchang katika mkoa wa kiasi cha kusini cha Hainan mwisho wa Julai au mapema Agosti, kulingana na ripoti kutoka vyombo vya habari leo Ijumaa, zikikariri utawala wa anga za juu za China. Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo, lakini tutakwenda kupumzika kidogo. Tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako, na katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa pia za michezo. Shukran sana kuendelea kuwa nasi.
Tunaingia katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mitandao ya kijamii ya Misri imejaa maoni ya watu wanaorudia wito wa vuguvugu la #MeToo la kupambana na unyanyasaji wa kingono lililoanza Marekani baada ya kukamatwa kwa Ahmed Bassam Zaki hapo Julai 4. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi.
Janga la COVID-19 limeongeza matatizo katika mifumo ya ugavi wa chakula nchini Afrika Kusini. Lakini kupata chakula cha kutosha ili kuishi kwa hakika haitoshi kuweza kukabiliana na njaa na utapiamlo, wanasema wataalam. Mkurugenzi wa Teddy Bear Clinic Dr. Shahida Omar anasema yote ni kuhusu watu, hasa watoto, wanahitaji kula chakula chenye lishe bora.
Zaidi ya watoto 400,000 walio katika umri mdogo hawana fursa ya kupata chakula. Kwa hiyo ukosefu wa usalama wa chakula, na kama ukiangalia lishe bora na msaada kwa watoto, kwa hakika hali ni mbaya sana, hali ambayo inahitaji mtizamo wa haraka sana.
Requires urgent attention.
Chakula chenye lishe kwa watoto ni kipaumbele katika ukuaji, lakini kufungwa kwa shughuli kwa sababu ya virusi vya korona kumevuruga ugawaji wa chakula.
With children not being able to go to school, a lot of children.
Kwa vile watoto hawaendi shule, wengi wao wamenyimwa fursa ya kupata chakula. Katika kipindi cha kufungwa kwa shughuli, tulichogundua pia ni kwamba watu wengi hawajaweza kujipatia mapato ya aina yoyote ile. Wengi wao katika sekta rasmi na sekta zisizo rasmi wameathiriwa, nadhani kwa kiasi kikubwa sana, na matokeo yake ni hali hii.
Julia Moyo anajitahidi sana kuwapatia chakula watoto wake wa kambo.
Kama familia tunakubaliana na changamoto ili kuweza kuwahudumia watoto kwa wakati huu, kwa vile bibi yao ambaye alikuwa akiwahudumia amefariki hivi karibuni. Baba yao ndio pekee anayehudumia watoto na yeye pia anawasaidia ndugu wengine katika familia ambao wanaishi karibu.
Kati ya 1 ya 4 na theluthi moja ya watoto nchini Afrika Kusini wana ukuaji uliodumaa au ni wembamba mno, kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula duniani. Gilbert Chitsauzi, mtaalamu wa lishe katika shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, anasema
Children are not consuming enough food with the right nutrients.
Watoto hawapati chakula cha kutosha chenye virutubisho vinavyohitajika kwa ukuaji wao, ambapo ni sababu kuu ya utapiamlo kwa watoto. Watoto wachanga na watoto wengine ni kutokana na taratibu duni za kuwapatia lishe watoto, ambapo tunaona kwamba watoto wengi hawapati maziwa ya mama. Tunahitaji kukumbuka kwamba mzigo mkubwa sana wa aina zote za utapiamlo uko kwenye mabega ya watoto kutoka katika jamii masikini sana na zilizotengwa.
wakati janga likiendelea na watoto wengi zaidi wakiwa na njaa na kuathiriwa na utapiamlo, kufanikisha lengo la kutokomeza njaa katika miaka ijayo nalo linatia mashaka makubwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kumradhi, hiyo ilikuwa ni taarifa ya Khadija Riami ikieleza kuhusu Afrika Kusini imefunga shughuli zake kutokana na kuendelea kwa kasi ya maambukizi ya virusi vya korona, huku kesi za utapiamlo zikiwa zimeongezeka. Hivi sasa basi nakusomea taarifa ya Abdu Shakur Abud ambayo inaeleza kwamba mitandao ya kijamii ya Misri imejaa maoni ya watu wanaorudia wito wa vuguvugu la Me Too la kupambana na unyanyasaji wa kingono lililoanza Marekani baada ya kukamatwa kwa Ahmed Bassam Zaki hapo Julai 4. Hebu tuitazame taarifa yake.
Mambo kwa hakika yalianza kujitokeza kwenye ukurasa wa Instagram wa kundi la mtandao wa kijamii kutetea unyanyasaji wa ngono dhidi ya wanawake, Assault Police. Ukurasa huo ulipata wafuasi 164,000 katika muda wa chini ya wiki mbili. Kwenye ujumbe wa wanawake na wasichana kiasi ya 100 wamedai wamebughudhiwa, wamenyanyaswa na kubakwa na Ahmed Bassam Zaki, mwanafunzi wa zamani wa chuo mashuhuri cha American University of Cairo. Mwathiriwa mmoja, Mayam Mahmud, mwenye umri wa miaka 25, ameiambia Sauti ya Amerika kwamba ni matukio ya kipekee.
ستات كتير.
Kwa kawaida wanawake wengi huogopa kumwambia mtu yoyote madhila aliyomfikia. Huna uhakika ukiambia familia yako ikiwa watakuamini au kukuunga mkono au la.
Kwa muda mrefu sasa, Misri imekuwa ikihangaika juu ya namna ya kukabiliana na tatizo la unyanyasaji wa kingono. Utafiti wa Umoja wa Mataifa umegundua kwamba karibu wanawake wote wa Misri wanasema kwa wakati fulani katika maisha yao wameshaathiriwa kwa aina moja au nyingine ya unyanyasaji. Lakini kesi ya Zaki imedhihirisha mambo yanabadilika haraka. Baada ya wanawake na wasichana kupaza sauti zao, mwanamume alikamatwa na waendesha mashtaka wanasema atashikiliwa wakati kesi 6 zinachunguzwa. Familia ya Zaki haijasema kitu chochote hadi hivi sasa, lakini wameliambia shirika la habari la MBC kwamba tuhuma hizo zote ni za uongo. Hata hivyo, habari zinaendelea kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu wanachapisha tuhuma dhidi ya wanyanyasaji wengine wa ngono katika kile baadhi ya wadadisi wa mambo wanasema huu ni wakati wa vuguvugu la #MeToo la Misri. Heba Abdel wa mradi wa mawakili wanawake wa Misri anasema
Kilicho muhimu ni kwamba hii inadhihirisha mitandao ya kijamii ina jukumu kubwa kabisa ikiwa watu wanashiriki. Mambo yalikwenda kwa haraka, baada ya saa 48 tu walimkamata mtuhumiwa.
Zaidi ya hayo, tangu kukamatwa kwa Zaki, wabunge wa Misri wameshaidhinisha mswada wa sheria ambao kati ya mambo mengine ni kwamba lazima majina ya waathiriwa yasitangazwe hadharani ili kuwalinda kutokana na vitisho baada ya kumtuhumu mtu. Karim Ezat, wakili mjini Cairo, anasema hii itawapatia motisha waathiriwa kujitokeza na kuwasilisha mashtaka, lakini kuna mengi zaidi yanayobidi kufanyika.
Inabidi pawepo na idara huru ndani ya mahakama ambayo inasikiliza kesi zinazohusiana na unyanyasaji dhidi ya wanawake peke yake, na haijabidi ishughulikiwe na ubakaji peke yake, bali unyanyasaji wa kila aina, ikiwa ni pamoja na ule kati ya watu walioana.
Waendesha mashtaka wanasema Zaki amekiri kuwa amewarubuni na kuwatishia wanawake na wasichana kadhaa, lakini wakati huo huo amekana tuhuma zingine zote dhidi yake. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.
Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanzia nchini Uhispania ambapo pati bado inaendelea katika jiji la Madrid baada ya lejendari wa soka Zinedine Zidane Zizou, ambaye ni kocha mkuu wa Real Madrid, kuifanikisha klabu hiyo kutoa ubingwa wa 34 wa ligi kuu ya Uhispania La Liga, ambapo pia timu ya Real ikiandikisha taji la 11 chini ya Zizou. Katika mchezo ulioipatia Madrid ubingwa dhidi ya timu ya Villarreal, mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ufaransa Karim Benzema aliifungia timu yake magoli mawili katika ushindi wa goli 2-1 na kuendeleza wimbi la ushindi kwa klabu hiyo katika michezo yake 11 ya mwisho baada ya ligi kurejea baada ya kusimama kutokana na mlipuko wa virusi vya korona, na kuipatia klabu hiyo kombe la ligi baada ya kulikosa kwa kipindi cha miaka 3. Vicheko vikiendelea kwa klabu ya Real Madrid. Kwa upande wa mahasimu wao Barcelona, nyota wa klabu hiyo Lionel Messi ameielezea klabu yake kuwa haikuwa na mwelekeo imara na ilikuwa ipo dhoofu. Kauli hii ameitoa baada ya mchezo wa Barcelona dhidi ya Osasuna ambapo Barcelona ilicheza kichapo cha goli 2-1 na kuiwezesha Real Madrid kutoa ubingwa wa La Liga. Kufungwa kwa Barcelona na Osasuna kumemfanya Messi kusema Real wanastahili kutoa ubingwa baada ya kuendeleza wimbi la ushindi katika michezo yake 10 toka kurejea kwa La Liga mwezi Juni na kuizuia Barcelona kuandikisha ubingwa wake kwa Kwa miaka mitatu mfululizo, lakini Messi amekosoa kiwango cha timu yake na ametaka kufanyika uangalizi wa klabu yote kwa ujumla. Barcelona bado wana fursa ya kujipatia kombe kwa msimu huu endapo watafanikiwa kutoa kombe gumu la klabu bingwa barani Ulaya ambalo litaendelea mwezi ujao. Hata hivyo, Messi amesema kunahitajika mabadiliko makubwa kabla ya kukabiliana na Napoli katika mchezo wake wa pili wa hatua ya 16 bora hapo Agosti 8 kufuatia suluhu ya goli 1-1 katika mchezo wa mwezi Februari uliofanyika Italia. Mtendaji mkuu wa mchezo wa raga wa New Zealand Mark Robinson leo hii ameeleza mipango ya kuziondoa timu za Afrika Kusini na Argentina katika michuano ya Super Rugby hapo mwakani katika kile kinachoelezwa kuwa ni kuzusha mshangao katika michuano hiyo inayosuasua. Chama cha raga cha New Zealand NZR kinapanga kufanya mabadiliko katika michuano hiyo ya ukanda wa kusini ambayo itajumuisha New Zealand na timu nyingine tano, mmoja kutoka ukanda wa Pacific na kati ya 2 mpaka 4 kutoka Australia. Robinson amejitetea kwa kuitaja COVID-19 kama jambo lililofanya uamuzi huo kufikiwa na kuziondoa timu za Afrika Kusini na Argentina kwa madai kwamba janga hilo limefanya kuwa ni vigumu kufanya safari za umbali mkubwa. Mwanariadha wa Marekani DJ Stevens ambaye alishiriki katika fainali za Olympic za mbio za mita 200 amepigwa marufuku kushiriki mashindano kwa miezi 18 kwa kuvunja sheria ya matumizi ya dawa zinazochochea misuli, kwa mujibu wa tangazo la idara inayoshughulikia wanariadha ya AIU la siku ya Alhamisi. Stevens ambaye alimaliza nambari 7 katika mashindano ya Rio 2016 na watano katika mashindano ya dunia ya London mwaka mmoja baadaye, amekutwa akiwa hajakidhi viwango vilivyowekwa na AIU hapo mwaka 2017 na kueleza kuwa marufuku ya mwanariadha huyo imeanzia mwezi Februari mwaka huu na kumfanya mwanariadha huyo kuwa katika nafasi kubwa ya kutoshiriki michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020 itakayofanyika mwakani kuanzia Julai 23 mpaka Agosti 8, 2021 jijini Tokyo, Japan. Na dereva Sebastian Vettel amehusishwa na tetesi kwa mara nyingine tena baada ya kuelezwa kuwa amepewa mkataba na Aston Martin kwa mwaka ujao wa 2021. Dereva huyo ambaye ni bingwa wa dunia mara nne ameelezwa na timu ya Ferrari kwamba hatohitajika baada ya msimu wa mwaka huu kumalizika na amekiri kwamba anafanya mazungumzo na timu nyingine. Gazeti la habari za udaku la Ujerumani limeripoti kwamba Vettel anahusishwa kuchukua nafasi ya Sergio Perez baada ya timu kupewa jina lingine la Aston Martin. Mashindano ya mbio za magari yameanza kwa kishindo baada ya msimu wa mwaka huu kusimama na baada ya kuondolewa na timu ya Ferrari, dereva Vettel amebakiwa na machaguo machache kwa ajili ya msimu wa mwaka 2021 huku wengi wakibashiri kwamba atapumzika. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukran sana. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena Jumatatu.